Wako kweli, siku moja katika nyumba zako ni bora kuliko nyingine elfu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Mungu yu mwema na kila wakati. Karibuni katika ibada ya misa takatifu, ikiwa leo ni Dominika ya 20 ya mwaka A, kipindi cha kawaida. Katika Dominika hii tunatafakari juu ya mpango wa Mungu wa ukombozi ambayo ni kwa watu wote. Dominika hii inatukumbusha kuwa na imani thabiti. Imani si kuamini Mungu kwa sababu kila kitu kiko sawa, bali ni kumwamini Mungu hata wakati kila kitu hakiko sawa. Na basi tumuombe Mwenyezi Mungu aongeze imani yetu, aimarishe imani yetu. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Kupenda wewe katika yote na kuliko yote, tuzifikie ahadi zako zinazopita fahamu zote. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha Nabii Isaya. Bwana asema hivi: shikeni sheria, tendeni haki, kwani wokovu wangu uko karibu kuja, na haki yangu iko karibu kufunuliwa. Nao wageni wanaoandamana na Bwana ili kumtumikia na kulipenda jina la Bwana, kusudi wawe watumishi wake. Nao wote wanaotunza Sabato bila kuivunja na kulishika agano langu, hao nitawaongoza mpaka mlima wangu mtakatifu na kuwafurahisha katika nyumba yangu ya sala. Sadaka zao na matoleo yao vitakubaliwa juu ya altari yangu. Kwa maana nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa watakatifu wote. Neno la Bwana.
Zaburi ya kuitikizana. Watu na wakutukuze, E Mungu, watu wote wakutukuze. Watu na wakutukuze, E Mungu, watu wote na wakutukuze.
Chochea wivu wa wenzangu na damu moja, na hiyo kuwaokoa walau baadhi yao. Kwa kuwa kukataliwa kwao kumeiletea dunia upatanisho. Kupokewa kwao kutazidi kuwa uzima baada ya kufa. Kwa maana Mungu akiwajalia watu neema zake na kuwaita, hajuti tena, kama vile ninyi zamani mlivyo mkaidi Mungu. Sasa lakini mmesamehewa kutokana na ukaidi wao. Vivyo hivyo wale wamekaidi kwa ajili ya msamaha niliojaliwa ninyi, ili sasa wao pia wasamehewe. Kwa maana Mungu amewatia wote katika ukaidi wao, ili awasamehe wote. Neno la Bwana. Yesu alitangaza Injili ya ufalme, akiponya kila namna ya magonjwa na maradhi kati ya watu.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Wakati ule Yesu aliondoka huko akaenda katika sehemu za Tiro na Sidoni. Hapo mwanamke Mkanaani alikuja kutoka eneo lile, akaita kwa sauti kubwa, "Nihurumie, Bwana, mwana wa Daudi. Binti yangu anasumbuliwa sana na pepo mbaya." Lakini hakumjibu neno. Wafuasi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, "Mwache aende zake, kwa maana anatufuata kwa kelele." Akajibu, "Nimetumwa kwa kondoo wapotovu wa nyumba ya Israeli tu." Naye akaja akamsujudia akasema, "Bwana, unisaidie." Akamjibu, "Si vizuri kuchukua chakula cha watoto na kuwatupia mbwa." Naye akasema, "Ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo katika meza za bwana wao." Kwa Yesu akajibu akamwambia, "Mama, imani yako ni kubwa, utendewe kama utakavyo." Tangu saa ile binti yake akawa mzima. Injili ya Bwana. Mungu yu mwema na kila wakati. Mungu yu mwema na kila wakati. Habari zenyu, habari zenyu tena. Kuna baridi leo, sijui kama tushaanza msimu wa baridi, na ukitoka kwako ulitoka ukiwa na baridi, so it's good to cover yourself, maana rahisi ugonjwa kuingia mwilini na kutoka Sio rahisi. It's very very easy ugonjwa kuingia mwilini na kutoka sio. Yeah. So in as much I'm preaching the word of God, najali pia masilahi yenu, maisha yenu. Ukiona mtoto anachezea maji chafu, usianze kusema nitakuombea Mungu asikufanye uchezee maji chafu. No. You do what is necessary to be done. So make sure you cover yourself good. Ndugu wapendwa, kama nilivyosema mwanzoni wa ibada ya misa takatifu, ya kwamba mada yetu siku ya leo ni swala juu ya imani. Mungu akitaka watu wote waokoke. Wokovu ni kwa wote wote, hata kama ilianza na lugha ya Israeli. Kama tulivyosikia katika kitabu cha kwanza cha Nabii Isaya, Bwana sema hivi, sio maneno ya Sara, sio maneno yangu, sio maneno ya sister. Bwana asema hivi, his words not my words. Na tukiwa hapa tumejumuika hapa kusikiliza neno lake, sio neno langu, ni neno lake. Na basi Bwana asema hivi, shikeni sheria, tendeni haki. Shikeni sheria, tendeni haki. Be just to one another. Uphold what is good, the laws, divine laws, the natural laws, we have to uphold to them. Maana tukivunja sheria kuna kwanga na thawabu yake. Ukiambiwa usiendeshe gari kwa kasi, yule ambaye anakuambia hivyo sio mjinga. Juzi nilikuwa naenda mahali nikaona mahali imeandikwa kutapika ni 300. Ukitapika unalipa 300 bob. Na nilikuwa najiuliza nitapike nilipe 300, nikasema no. Because ukivunja sheria sio tu wewe inakuaffect, it affects also others, the society. Tukiambiwa tuoge na wewe hujaoga, umeenda mahali watu wamekusanyika, it's not hata watu kama walikuja na morali ya kuimba hawataimba because mara nyingi watakuwa wanaekelea mkono kwa mapua kwa sababu ya harufu. Mungu yu mwema. So ndugu wapendwa, sheria ni kitu ya maana, kutenda haki ni kitu ya maana. Ndio maana Bwana anapomaliza na maneno yake anasema ya kwamba sadaka zao na matoleo yao vitakubaliwa juu ya altari yangu, kwa maana nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote. Uwe Mkikuyu, uwe unatoka Mrima, wewe ni Mjaluo, unatoka UK, wherever you are, sala yako, sala yangu, matoleo yako, sadaka yako yangu itakubaliwa ukishika sheria, ukitenda haki na kuishi maisha yako kulingana na matakwa ya Mungu. Nimekuwa nikijiuliza maswali mengi hasa nilipokuwa nikitafakari somo hili. Ni kwa nini hatutaki kubadilika? Sio mara ya kwanza tunaambiwa tufanye ABCD, sio mara ya kwanza tunahubiriwa Injili. Na wakati mara nyingi huwa inahuzunisha sana. Unajiita wewe ni Mkristo, lakini tabia yako, matamshi yanatoka kinywani mwako ni kama dudu ambaye amekufa, ananuka, ameoza. Why? Hata kuna mahali maandiko inasema harden not your hearts. Change. Injili itaendelea kuhubiriwa, but at the end of the day ni wewe kubadilika. Mungu anajaribu jinsi anavyotaka kubadilishe. Do not harden your heart. Shikeni sheria, tendeni haki. Ndio ukitoa mazao yako, ukitoa sadaka yako, ukitoa sala yako, inakubalika mbele ya uso wa Mungu. Nataka niwapatie mfano wa pipe. Pipe kazi yake ni kupitisha maji. Wakati mawe inaingia kwa pipe au juala chochote, inakuwa ni kizuizi, maji haitatoka jinsi ambavyo inafaa kutoka. Na pia safari yetu ya imani ni hivyo. Wakati sisi wenyewe tunaleta vizuizi, hatutaki kuongea na wengine, na ninajiita mwanakwaya, Ninajiita padre, ninajiita mprofesaji, ninajiita CWA, whoever you are, it becomes a stumbling block in your spiritual life. Na tunajijua vizuri sana vitu ambavyo tunafanya kisirisiri, vingine tunafanya mbele za watu, kwa maana sooner or later zitatuadhibu. Ndio maana Isaya akiandika haya maneno, quoting yale maneno ya Mungu, alianza vizuri akisema, shikeni sheria, shikeni sheria na tendeni haki, na wote wanaotunza Sabato bila kuivunja na kulishika agano langu, hao nitawaongoza mpaka mlima. Sio ile mlima ambayo tunajua, huu ni mlima wa Mwenyezi Mungu. Mungu yu mwema na kila wakati. So today I want to challenge you. You know yourself better than I do, and you know yourself less than your God knows you. Nenda ukaangalie, ukatafakari ndani ya maisha yako, ni nini hasa kizuizi? Ni nini hasa inakufanya urudi nyuma katika imani yako? Ni nini hasa kizuizi katika safari ya imani yako? Kwa maana hii kizuizi tusipoitoa tutabaki kama ile pipe iliyo na mawe ndani yake yenye haitoi maji jinsi ambavyo inafaa kutoa. Na tumesikiliza vizuri ya kwamba Mungu anakubali sadaka, matoleo ya wale ambao wanamcha, wale ambao wanafuata sheria zake, wale ambao wanatenda haki. Dear brothers and sisters, ni wewe, sio mimi, ni mimi, sio wewe. Kila mtu ataubeba msalaba wake. God is good. Mimi kunena huwa nanena, but at the end of the day is you. Mimi siwezi kukubadilisha, never change you. Hata huyo mtoto wako, huyo mama yako ambaye kila mara anakuambia mwanangu badilika, hata kubadilisha. It is you and your God. Accept this grace and be who you are supposed to be. Kama unajiita mtoto wa Mungu, then be a child of God kwa kuzishika sheria na amri ya Mungu. Ndio maana katika maandiko matakatifu ilivyoandikwa na Mathayo, kuna huyu mama Mkanayo ambaye mwanawe binti yake alikuwa na shida, alikuwa anasumbuliwa sana na pepo mbaya. Ukiwa hapa na mtoto wako anakusumbua, mume wako, mke wako, umeongea naye anakusumbua, nini unafanya kama mzazi? Nini unafanya kama bwana? Nini unafanya kama baba? Nini unafanya kama mtoto? Huyu mama ambaye alikuwa anasumbuliwa na binti yake na pepo mbaya alimjia Yesu na kwa sauti kubwa akasema, Bwana, unihurumie, mwana wa Daudi, binti yangu anasumbuliwa na pepo mbaya. Lakini Yesu hakumjibu. Underline the word, lakini Yesu hakumjibu. Kuna wakati ambapo maisha yetu tunakumbwa na vitu mingi hapa na pale, migorogoro, masumbuko mengi sana. Umekuwa ukisali, umeongea na mtoto, umeongea na bwana, umeongea na bibi, umeongea na rafiki, but you don't see the end. Kana kwamba Mungu asikilize sala yako. Huyu mama hakuenda kuanza kutangaza mtoto wake, binti yake, ya kwamba ako hivi na hivi. No, alikimbilia Yesu. Kwa maana unapata wengine wetu tukikumbuliwa na shida, what do we do? Unaanza kuanika bwana wako mbele ya watu, ukianza kumwongelea. That's not the solution. And to make matter worse, unamwongelea vibaya. Ati mimi nimeongea na huyu bwana wangu, kazi yake ni kulewa, kazi yake ni kukojea ovyo ovyo kama kuku. It is not the right way to go. Nimeongea na mtoto wangu, nimemwacha, wacha malize na maisha yake. Huyu mama hakuacha. Then to make the matter worse, wafuasi wake wakamwendea Yesu wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anatufuata kwa kelele. These are the followers of Christ, wafuasi wa Kristo, wanafunzi. Kuna kitu ilinikuza sana, nilisoma kwa mtandao. Kuna ndugu wetu mmoja ambaye alijitia kitanzi. Kwa wale ambao mara kwa mara mnaingia mtandao, pengine mshaipata. Alikuwa anaitwa Elvis, ambaye Maneno ya mapenzi hapa, mara alitumia mpenzi wake pesa, mara sijui asidi kamwagika. There is a lot of drama going on. But kile ambacho kilinishangaza sana ni wanakwaya, they disown him. Inafika mahali mtu is really depressed, akidhani ya kwamba hawa ambao amekuwa akiimba nao watampatia moyo, hao ndio wanakuwa wa kwanza wa kumkejeli. Things are not working on well in a certain group, pengine kwa CWA, CMA, then mmoja wenu anapitia magumu. Instead of encouraging him, instead of praying for him, what do you do? You start condemning him, throwing words at him. Hawa wafuasi waliambia Yesu, huyu mama anatupigia kelele. Na huyu mama, she was in very, very dire need. Mungu yu mwema. Brothers and sisters, kumbuka ya kwamba wewe ni mzazi. Thank God mtoto wako akusumbui. Hata yule ambaye alizaliwa hakuwa anasumbua. Wakati mtoto anakuwa mdogo, you never know what this child is going to be. Mwimbaji mmoja aliimba ya kwamba tumbo, sio mimi niliimba, nimesema mwimbaji mmoja, tumbo imebeba mwizi, imebeba daktari, imebeba padre, so forth, so on. If things are not working on well as a parent, as a friend, it's not to condemn one another, because condemnation at the end of the day hujasaidia huyo mtu. Mimi nikipitia masaibu yangu, nikuje kwangu nikwambie ABCD, kazi yako sio kuanza kwenda pale kusambaza maneno hapa na pale. Sio kama redio unasambaza maneno yangu hapa na pale. Do what you are supposed to do as a Christian. Uniombe, unipatie moyo, jipe moyo. Mungu yu mwema. Na hawa wafuasi ambao walikuwa wanaita Yesu sio mbali na sisi. Mara tunajiita wanakwaya, tunajiita mapadre, tunajiita so forth so on, with all these titles, but deep within our heart imebeba uchafu, imebeba mambo mengi. Ndio maana Isaya was very very strong on his word. Shikeni amri za Mungu, fanyeni haki. Justice is not about condemning one another, it's not talking ill against one another. It's to encourage one another, to pray for that person. Ilinihuzunisha sana kwamba wanakwaya ambao ilifaa wapatie huyu ndugu yetu moyo, waongee naye, ndio wanakuwa wa kwanza kumkejeli, throwing him away. It's not the right way to go. Na huyu mwanamke hakusimama, licha ya wale wafuasi kumwambia nyamaze, kumwambia Kristo ya kwamba nyamaze, Yesu akamwambia, nimetumwa kwa kondoo wapotevu wa nyumba ya Israeli. Si vizuri kuchukua chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. God is good all the time. But what is most interesting, hata licha ya hayo maneno, this man, this woman, she never gave up. She never gave up. Alizidi kumwambia, Bwana unisaidie, Bwana unisaidie, knowing that the solution was from him, the Son of Man. Wengine wetu kitu kidogo imetokea, mimi nimeachana na hiyo kanisa, mimi nimeachana na kwaya, mimi sitaenda jumuiya. But this woman, she never dared to look back because she was convinced that she was doing the right thing. Na mimi nataka niwaambie leo, ndugu dada wapendwa, katika safari yako ya imani, as long as you are convinced doing the right thing, be it in the choir, wapokezaji, in the church, the jumuiya, go for it. Kuongea watu wataongea, sio mara ya kwanza, wengine wananiongea vibaya. People will still keep on talking, but who cares? Mtazamo wako iwe ni kwa mwana wa mtu, mwana wa damu. God is good. Kutishwa utatishwa, but at the end of the day utakufa. So if you are really convinced that you are doing the right thing for the glory of his name, the name of God the Father, do not look back, do not surrender, do not give back, do not give up. Let us learn from this woman. Licha ya yale maneno ambayo wafuasi walisema, hakusimama, aliendelea kutaja jina hilo. Tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu siku ya leo aimarishe imani yetu, tusije tukadidimie katika safari ya imani yetu, licha maneno, licha ya kupigwa vita kila upande. Unaweza kuwa hapa umekuja kupata utulivu, unadhani ya kwamba mahali ambapo umekuja kupata utulivu wa moyo ndio mahali ambapo watu wanaanza kukurushia maneno hapa na pale. We pray to God siku ya leo aongeze imani yetu, tuwe na imani kubwa kama ya huyu mama Mkanayo, jinsi alivyoambiwa, mama, imani yako ni kubwa, utendewe kama unavyotaka, kama utakavyo. I want to assure you, brothers and sisters, if truly you are convinced that whatever you're doing is for the glory of His name, our God, God will never forsake you. Haya maneno ambayo aliambia huyu mama ndiye atakuja kukwambia utendewe jinsi utakavyo mwanangu. Atukuzwe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu atusaidie siku zote, tusije tukachoke licha ya milima na mabonde hapa na pale. Mtakatifu Danieli Comboni, utuombee. Tusimame tukiri imani yetu. Nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Ndugu zangu wapenzi, tuelekeze sala zetu kwa Mungu Baba Mwenyezi, ambaye anataka watu wote waokoke na wafikie kutambua ukweli.
Baba mwema, twaja mbele zako tukikushukuru kwa kipaji cha uhai. Tunakuomba kwa unyenyekevu utujalie ujasiri ili tuweze kuingia katika nyumba yako takatifu, tupate mwanga wako milele. E Bwana, twakuomba.
Ee Bwana, tunakuomba utujalie amani katika nchi yetu na hata viongozi wote. Ee Bwana, tunakuomba.
Ee Bwana, twakuomba
Cha utakatifu, ili tunachokuomba kwa dhati tufanikiwe kukipata kweli kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Katika muungano huu mtukufu, ili tunapokutolea vile ulivyotupatia, tustahili kukupokea wewe mwenyewe kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye kwa kuwahurumia wanadamu makosa yao alikubali kuzaliwa na bikira. Yeye akiisha kuteswa msalabani alituokoa na mauti isiyo na mwisho, na kwa kufufuka katika wafu alitujalia uzima wa milele. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho. Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote. Tunakuomba vitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mule nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni munywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu."
Kushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14, askofu wetu Filipo, wasaidizi wake Daudi na Obedi, na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, Stefania na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba tuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwana wao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tutakiane amani ya Kristo.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama ondoaye dhambi za ulimwengu. Heri ya walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo. Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu, roho yangu itapona. Mwili na damu ya Kristo tulinde tupate uzima wa milele.
Sala kabla ya Komunyo Takatifu, sala ya kutamani. Roho yangu ya kutamani Mungu wangu, ndiye mwenye kunifurahisha, ndiye mwenye kunifurahia, unionee huruma, unifanyie neema kuu, uje kuniangalia, uje ukae kwangu, nami nikae kwako. Amen. Sala ya imani. Yesu Kristo Mwokozi wangu, nasadiki uko hai katika msalaba, nasadiki kwamba utakuwa sasa hivi.
Sala baada ya Komunyo Takatifu. Roho ya Kristo nitakase. Wimbo wa shukrani.
Mimi ndimi mkate wa uzima ulioshuka toka mbinguni, asema Bwana. Aulaye mkate huu ataishi milele. Tuombe. E Bwana, kwa njia ya sakramenti hii tumefanywa washiriki wa Kristo. Tunakuomba kwa unyenyekevu huruma yako, ili kwa kufanana naye hapa duniani tustahili kuwa washiriki pamoja naye pia kule mbinguni, anaishi na kutawala daima na milele. Tuseme amina.
Mungu ni mwema na kila wakati. Leo ni Jumapili ya kurudisha zaka. Tunaombwa wale ambao wamejitayarisha wajongee hapa mbele, na pia wale wangependa Wetu atatuwekea kwenye runinga zetu, na pia tunaombwa kujaza majina, ukanda, jumuiya, kiwango, nambari ya simu. Wale walio tayari tunaweza jongea mbele tupate baraka kwa Father. Kwaya tusaidie kwa wimbo. Asanteni sana Wakristu kwa kusimama na kazi ya Bwana. Jumapili ya 20 mwaka A, tusikilize matangazo. Mafundisho ya dini kwa wanafunzi waliosoma shule za bweni yanaendelea kila Jumanne hadi Ijumaa Saa 3 asubuhi kanisani kuu. Wana CMA wanaendelea na mazoezi ya kwaya leo saa 8 kanisani kuu, wote wafike. Wanaume wale wako kwa masomo ya kujiunga na CMA wafike kwa mafundisho leo saa 8 kanisani kuu. CJPD wakati wanaalika viongozi na vikundi hivi kwa mkutano leo saa 8 katika chumba nambari 28. CMA, CWA, YSC, MYM, PMC, Choir, St. John Ambulance, St. Elizabeth Prayer Group, Cardinal Otunga Prayer Group, St. John Paul II Jumuiya, PA Team, Paralegal, makatekista na kamati ya kati. Kutakuwa na maombi ya Taizé leo kule mji wa Furaha saa 8 mchana. Wana SAS wanaalikwa kwa mkutano Jumapili ijayo saa 8 kwa chumba nambari 28. Wanakardinali Otunga wakutane Jumapili ijayo saa 8 kanisani kuu. Wanahuduma wa Biblia pamoja na imani na matembezi wanaalikwa kwa mkutano tarehe 30 mwezi huu saa 8 katika Comboni Center. Jozi ambao wangependa kufunga ndoa kanisani wanaalikwa kujiandikisha kwa ajili ya mafundisho ya ndoa na wanahuduma wa familia wa ukanda. Mafundisho yataanza hivi karibuni. Wazazi wanaomba ubatizo wa watoto wachanga hadi miaka 6 wanaalikwa kuchukua fomu kwa ofisi ya mkatekista. Kutakuwa na maombi ya kitaifa kule Subukia Shrines tarehe 3 Oktoba. Wakristu tunaalikwa kujiandikisha kwa kamati kuu ya ukanda ili kushiriki maombi hayo. Tunaendelea na mchango wa shilingi 6,000 kwa ajili ya kulipa deni ya basi ya parokia. Mungu awabariki wote ambao wanaendelea kutoa. Wanafunzi wanakaribishwa kwa maktaba kanisani kuu Jumatatu hadi Jumamosi kuanzia saa 2:30 asubuhi. Kariobangi Women Promotion Training Institute KWPTI inawatangazia kuwa wanaandikisha wanafunzi wapya wa Septemba kwa kosi za catering, pastry, fashion and design, hairdressing and beauty, computer packages, ICT, web design na home management. Pia wanatoa huduma za restaurant ambazo wanafunzi wanakuwa na nafasi ya kupata uzoefu zaidi, upishi wa mwaliko yani outside catering, mashini za mapambo na nembo kama embroidery na heat press. Wanatuomba kuwapa wanafunzi nafasi ya kupata uzoefu zaidi wanapotuhudumia. Fika shuleni hapa kanisani kuu karibu na Verona Sacco Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 3 asubuhi kwa maelezo zaidi. Verona Huruma Sacco leo wanaendelea na uhamasishaji na uandikishaji wa wanachama wapya, watu wazima kwa watoto, baada ya kila misa. Fika kwa meza yao hapo nje ili kupata mwelekeo zaidi. Daniel Comboni Vocational Training Institute wanawatangazia usajili wa wanafunzi wapya wa Septemba 2025 kwa kosi zifuatazo: Motor Vehicle Mechanic, Motor Vehicle Electronics, Plumbing, Masonry, Carpentry and Joinery, Arc Welding, Electrical Wireman na Computer Operation. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0700 203072. Wakristu ambao hawajajiunga na jumuiya wafike kwa kamati ya ukanda kwa mwelekeo.
Tunatangaza ndoa ya Robert Kamola Kasim na Nancy Akinyi Oburu kutoka Jumuiya ya Watakatifu Francis na Jacinta, ukanda wa Kati. Nicholas Muinde Mweri na Regina Wanjiru kutoka ukanda wa Mtakatifu Daniel Comboni. Aliye na pingamizi lolote kuhusu ndoa hizi anaombwa kumuona padre ofisini. Usafi wa kanisa kuu Jumamosi ijayo saa 7 ni wa ukanda wa Huruma. Usalama kanisani Jumapili ijayo itakuwa wa CMA kikundi cha A. Huduma ya Ekaristi Jumapili ijayo itakuwa kama ifuatavyo. Ekaristi ya kwanza, Mtakatifu Josephine Bakhita wa Huruma. Ekaristi ya pili ni vijana wa Huruma. Ekaristi ya tatu ni Mtakatifu Daniel Dennis wa Huruma. Ekaristi ya nne CMA wa Huruma. Matayarisho ya liturujia ni Ijumaa saa 1 jioni kanisani kuu kwa wote wanaohusika. Na kwa niaba ya jumuiya inayohusika tunawarudishia shukrani. Paroko wetu pia tunawarudishia shukrani na tunawatakia Jumapili njema yenye mafanikio. Asante.
Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani, mkatende haki na kushika sheria. Ibada yetu ya misa imeisha. Nawatakieni Jumapili njema.